Rais William Ruto ametetea kuundwa kwa baraza lake la mawaziri upya kama hatua inayolenga kupunguza mgawanyiko nchini. Rais ambaye amekuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi kwa ziara ya maendeleo amesema safu ya baraza la mawaziri linaidhinishwa ambalo limeidhinishwa itakuza mageuzi ya kiuchumi kupitia ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up.
Siku moja tu baada ya kutaja kundi la pili la mawaziri wateule, Rais William Ruto hii leo azuru kaunti ya Tharaka Nithi ambapo alizindua msururu wa miradi ya maendeleo. Akiwa nyuma ya mteule wake wa mambo ya ndani na uratibu wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki na eneo ambalo liliunga mkono azma yake ya urais mwaka wa 2022, rais alitaka kuwaelezea wafuasi wake kwa nini alihitaji kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Rais pia alitambua uamuzi wa mbunge wa eneo hilo Mheshimiwa Murugara George Gitonga wa kupiga kura ya ndio kwa mswada wa fedha, akisema kuwa ni uamuzi mzuri wa kutafuta fedha kwa ajili ya miradi ya kaunti.
Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele.
Rais vilevile aliwaambia wakazi wa kaunti hiyo kwamba aliridhishwa na rekodi ya utendakazi wa Kindiki iliyolazimu kuteuliwa tena kwa baraza la mawaziri.
Mimi nawashukuru tena, mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Aendelee asiendelee?
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake aliwahimiza wakazi kaunti hiyo kuacha kubugia pombe haramu, badala yake kukumbatia unywaji wa chai. Mgombea wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa Kithure Kindiki alimshukuru rais kwa kumpa nafasi nyingine katika baraza lake la mawaziri na kumhakikishia dhamira yake ya kutimiza ajenda za serikali. Rais Ruto anasema baraza jipya la mawaziri likiidhinishwa litamsaidia kuimarisha ajenda yake ya mageuzi ya kiuchumi. Ernest Karani, Runinga ya KU.